Mtazamaji, kama ambavyo nilikuambia hapo awali kwamba nipo na mtaalamu Mandai ambaye yeye anatibu masuala mbalimbali. Nitampa nafasi ataweza kujitambulisha, lakini pia ataelezea kile ambacho anaweza akakutibu. Pengine wewe ambaye unatazama kwa sasa, huenda ukawa na tatizo lolote utataka kujua kupitia mtaalamu Mandai. Tunaye hapa, karibu sana.
Asante, habari za wewe?
Nzuri.
Nashukuru sana.
Mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa anataka kujua, je, unashughulika na masuala gani?
Nashukuru sana kwa swali zuri, na watu ambao wanataka kujua mimi ni mtaalamu wa tiba magonjwa mbalimbali, magonjwa ya binadamu, lakini pia ni mtaalamu wa nyota, mtaalamu wa tafasiri za ndoto, lakini pia na mambo mengine mengi kama vile wapo wenye changamoto ziki za maisha.
Ndio.
Nikizungumzia ziki ya maisha, maanake kuna watu hivi sasa wanataka kufanya biashara na wana msingi, lakini hawajui wanataka kufanya biashara gani.
Ndio.
Lakini wenye uwezekano kuna wengine wanajua wafanye biashara gani, wakiwa wakiingia sokoni, so biashara hela inakata. Sasa kuna namna ambavyo watu wengi huwa wanapoingia sokoni wanaingia wakiwa wako wepesi. Sasa kuna namna ambavyo kwetu sisi kama ni mtaalamu, namna kumfanya awe mzito. Ndio taaluma yangu.
Sawa. Mimi nikurudishe nyuma kidogo kwenye swala la nyota. Kumekuwa na kawaida au niseme labda ni mazoea ambayo sisi watu tumezoea hivyo kwamba nasema unaweza kukuta labda watu wako kwenye mahusiano ni baina ya mwanamke na mwanaume, lakini wanasema nyota yake na ya kwako haziendani. Wanasema wakati mwingine unaweza kukuta kipato ukashuka, lakini wengi wakiamini kwamba huenda nyota haziendani. Hilo limekaje?
Ni kweli swali zuri kwamba ni kweli nyota huwa zinaangaliwa sana. Kwa mfano labda tukija kwenye upande wa nyota, tukizungumzia nyota maana yake nini? Kwamba nyota ndiyo maisha yako wewe na nyota ndiyo maisha yangu mimi. Kwenye upande wa kinajimu nyota ndio inayebeba wewe taswira yako, inakubeba wewe Priska, kwamba unafika sehemu unaonekana na unachokizungumza watu wanakisikiliza. Hiyo ndio nyota yako. Kwenye upande wa kisayansi dunia imekamatwa na nyota. Tunazungumzia sayari. Kuna hii sayari ya dunia, lakini pia kuna sayari kutoka hii sayari ya dunia unakuja sayari ya pili yake ambayo tunaita Mars. Nayo hii sayari ya Mars ina kazi yake, ni kubwa, ni kwa upili, yani unasemaje, ni kubwa kwa unasemaje, ni ya pili kwa ukubwa kutoka hii ya dunia tunakuja hiyo sayari ya Mars. Na kwenye upande hii, kwenye sayari ya Mars tunakuja kwenye upande wa kidunia tunaita ni nyota, ni nyota ya pili ambayo inayetawala dunia. Na kwenye upande wa kibinadamu nayo kuna nyota. Nyota hii ndio imekuja kuambatana na jina. Jina lako Priska wewe, wewe hujalikuta, yani wewe sio jina limekukuta. Yani wewe ndio umelikuta jina. Kwa hiyo utawala wako wa kidunia wa mambo yako yote inafata ile jina yako jinsi ilivyokuwa inatawala dunia. Kwa hiyo matendo ni sasa kuna mtu mwingine, kwa mfano mimi na jina langu labda inaanza na herufi ya A, wewe jina lako linaanza na P. Huyu mwenye herufi ya A maana yake tunakuja kwenye, kwa mfano kwenye upande wa grupu ya madamu, kuna magrupu ya grupu ya damu, maana yake kuna grupu nne za damu. Angalia kwenye upande wa kisayansi kuna grupu nne za damu, kuna grupu O, kuna grupu A, kuna grupu B, kuna grupu AB. Lakini kwenye hizi grupu pia kuna grupu O positive na negative, na kuna grupu B, kuna O na kuna positive na negative. Hii zote ziko hivyo. Angalia kwa mfano mimi nina grupu O positive, wewe una grupu O negative. Kuna changamoto hapo namna kupata mtoto. Kwa nini? Grupu O ile ya kwangu positive na grupu O ya kwako negative, tukikutana, huu ni mfano, tukikutana maana yake ile grupu O yako kwa sababu ni positive inaenda kudetect, inaenda kupambana na hii negative kwa sababu inahisi ni adui. Sasa hapo kwa sababu kuna huo mkanganyiko, unachukua muda mrefu kupata mimba kwa sababu ya hiyo. Hapo kwenye upande wa kisayansi. Kwenye upande wa kinyota, mimi ni group, mimi ni A, manake ni namba yangu moja ya kibahati na nyota yangu ni punda. Wewe kwa mfano ni unaanza na herufi labda ni N, wewe ni namba mbili kwa namba yako ya bahati na nyota yako ni ng'ombe. Sasa wewe namba yako mbili, yangu mimi namba yangu moja. Hii namba moja tunaita ni ordinary blood group. Yaani old wanasema ordinary star. Yaani ni nyota ambayo ime old hizi nyota zingine. Sasa kiutawala mimi hapa nitakuwa najifanya na miliki kila kitu. Nahitaji nikukandamize, nahitaji nifanye, ukiongea nahitaji mimi niongee sana. Kila kitu nahitaji mimi iko hivyo sababu nime old nyota zingine. Sijui umenielewa vizuri.
Ndio.
Sasa wewe mwenye herufi B ama herufi N, nyota yako ni namba mbili na nyota yako ni ng'ombe. Unalazimika tu kuwa mpole automatically. Sasa ukihitaji kunyanyuka lazima tutakofishana kwa sababu mimi tayari nishakuwa niko juu, wewe uko chini na sihitaji wewe unyanyuke. Kwa hiyo lazima wewe unabidi uwe chini tu. Sasa unapohitaji kunyanyuka, huyu anahitaji, hautaki unyanyuke.
Ukiongea kidogo mimi napayuka, nakuwa niko juu. Ukiongea kidogo sijui umenielewa vizuri. Mfano wake hapa tunavyoongea, mimi nyota yangu ni namba 1. Hata kwenye kuongea lazima niwe na kuzidi wewe, kwa sababu wewe ni P, nyota yako iko chini. Kwa hiyo ukitaka kuniuliza inabidi mimi niongee sana, iko hivyo yani, sijui umenielewa vizuri.
Haya, mtazamaji, naamini basi utakuwa umepata kitu chochote kitu ambacho kama muda wewe ulikuwa unawaza okay, kwa suala hili la nyota inakuwaje kwa upande wa mahusiano. Mtaalamu ameweza kuelezea kwa undani kabisa. Lakini pia mtaalamu, tukiachana na hilo, kumekuwa na ile hali labda mtu anasema, mwingine anasema akilala anaota. Kuna mwingine unakuta labda anaota amefiwa na mtu wa karibu. Kuna mwingine anaota na pekee hata anashtuka, unajikuta anaanza kulia. Hiyo inakuwaje?
Ukiota unalia kwenye ndoto na ukiamka ukiwa uli lakini unahisi kwamba ulikuwa unalia, maana yake kuna furaha, kuna harusi. Lakini ukiota unalia alafu kile kilio kinakuja mpaka unaamka, maana yake kutakuwa na harusi. Harusi hiyo itakuhusu wewe, lakini kutakuwa na istighali wewe, aidha kuhudhuria ama kutokuhudhuria, lakini inawezekana usihudhurie kwa sababu ya moja, mbili, tatu inaweza kujitokeza. Kwa hiyo nini cha kuifanya hapo sasa inabidi unitafute. Ukiota mtu wako wa karibu amefariki, aidha awe ni rafiki yako, ndugu yako, na si ndio? Kuna tafasiri zimegawanyika hapo karibuni 5. Ukiota mtu amekufa lakini hajafa huyo mtu, unatahadharishwa wewe umemisi kwenye swala la ibada. Yaani unaonekana kwamba unafanya ibada lakini unakwenda kwa mafungu mafungu. Sasa ndoto hiyo inakukumbusha kwamba baada ya maisha unayoishi nayo kuna kifo mbele. Kwa hiyo unatahadharishwa, fanya ibada. Lakini ukiota mtu ambaye amekufa lakini amekufa kwa umemwota tena kwenye ndoto amekufa, maana yake kwamba huyu mtu anahitaji msaada, aidha umfanyie maombi ama umtolee sadaka, ili mradi kwamba aondokane na ule uzito aliokuwa nao. Ukimwota ndugu yako ama mzazi wako aliyekufa yuko anakusemesha, maana yake wewe una mizigo mizito, unahitaji msaada, maana yake itakunjuka hiyo mizito, yaani maana yake utaondokana na hiyo uzito uliokuwa nao. Lakini kama unafanya biashara ukaota mtu ambaye unayefanya biashara amekufa na wewe ndio unayefanya biashara, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa biashara hiyo kuanguka ama kufilisika ama kupata hasara. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo ndoto ya kifo ina maana nyingi nyingi nyingi, inategemea jinsi ambavyo umeota.
Lakini pia hapo hapo mtaalamu, tukibakia kwenye swala la ndoto, kuna zile ndoto unaweza ukaota, halafu katika kuota labda ikapita kama kipindi hivi, lakini kuna wakati kuna tukio ukaliona ukaanza kukumbuka, mbona hili kama niliwahi kuliota, hiyo inakuwaje?
Aha, ni swali zuri kwamba mara nyingi najibu swali kutokana na mifano. Inawezekana ukawa unaota wewe sasa hivi umri uliokuwa nayo, maanake umeshamaliza shule, imepita miaka mingi. Lakini cha ajabu kila siku unaweza ukawa unaota uko shule, uko shule tena primary, si ndio? Inawezekana kitu kama hicho. Au unaweza ukawa unakumbuka kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya zamani ukiwa mdogo, ukawa unaviota sasa, afu ukiamka unahisi kwamba mbona kama naota vitu ambavyo ninavyovikumbuka. Maana yake kama kuna vitu unavyovifanya, vingi unavyovifanya, unakumbushwa vifanye kwa mabadiliko. Unakumbushwa vifanye kwa mabadiliko. Usipofanya kwa mabadiliko, kuna uwezekano mkubwa wa kudrop, yani wa kushuka kurudi kwenye stage ile ambayo wewe ukihitaji kuwepo. Kwa hiyo ndoto hizo unazozizungumzia unahitaji wewe ufanye mabadiliko, yani ujiupdate wewe mwenyewe kwamba kuna mabadiliko haya mimi sitakiwi ubaki nayo, unatakiwa ubaki. Hapa sio umenielewa vizuri.
Ndio.
Kwa mfano kama ulikuwa na desturi ya kuwa na wanawake watatu, wanne, watano. Hawa wanawake sio wake zako, ni wanawake tu wa mchapuko. Unaambiwa kwamba hayo maisha sio unatakiwa uishi nayo. Ishi na mwanamke mmoja ama sio, umenielewa?
Kwa hiyo inakupasa kubadilika.
Kubadilika namna. Kama ulikuwa na wanaume mfano kama ulikuwa na wanaume watano, sita, saba, unakumbushwa kuwa na mwanamume mmoja au wawili. Sasa uwe au ni mmoja.
Mmoja.
Sasa mfano wake ndio hivyo. Kwa hiyo unakumbushwa kuwa kwenye hali kama hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndoto zingine zinataka kukuseti, kukushape wewe ubaki kwenye sehemu moja, ama zinahitaji ubadilike utoke kwenye sehemu hii uje kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo tafasiri za ndoto zinakuja vice versa, zinakuja tofauti tofauti na vile ambavyo kuna mtu mwingine anahisi kwamba, kuna mtu mmoja alieleza kwamba aliota amekatwa utumbo, yaani utumbo wake uko nje. Alivyoamka akajihisi kwamba ule utumbo bado uko nje, akaamua kulia. Sasa mpaka watu wanakuja wanamuuliza unalia nini? Wanasema eti nalia nimeota kwa sababu utumbo wangu nimeota uko nje, umetolewa nje. Sasa kumbe ndoto huwa inaenda vice versa. Kulikuwa na maana nyingine, lakini akahisi kwamba kwa sababu utumbo ulikuwa uko nje, akahisi naye asubuhi yake utumbo atakuta uko nje. Sasa cha ajabu kumbe akajikuta yuko mzima, yuko hivyo. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa, mtazamaji, naamini wewe unaitazama kwa sasa kupitia Mandai TV utakuwa umepata picha ya kile ambacho mtaalamu anatuelezea hapa. Kama ulikuwa na maswali yoyote kuhusiana na nyota, basi utakuwa umepata mwangaza kuhusiana na hizo ndoto ambazo wakati mwingine tunakuwa tunaota ndoto, ndo kama hivyo katolea mfano ndoto za kuota mtu wako karibu amefariki, lakini pia labda unasema niko na mtu fulani lakini naona kama nyota zetu haziendani, pia hata hilo ameweza kulizungumzia. Mimi naamini mtaalamu kuna namba za simu, pengine mtazamaji anatazama kwa sasa atataka labda wakati mwingine akupigie, labda watajie namba za simu.
Namba za simu ni rahisi sana. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Hiyo ndio namba yangu. Ukinipigia tutaongea.
Haya, tukiachana na habari za ndoto, mtaalamu, kulikuwa na hili swala lingine, unakuta mtu labda anafanya biashara, lakini katika ule ufanyaji wake wa biashara kipato anakipata, lakini haelewi kile kipato kinaishaisha vipi. Kila siku yeye ni mtu wa biashara, lakini jinsi ambavyo matumizi ya kile kipato anachokipata haelewi namna gani kipato kile kinakuwa kinapotea. Hiyo anakuwa na tatizo gani?
Kuna watu wengine wanakuwa na changamoto ya kuharibiwa nyota. Nyota zako tumezungumzia mwenye herufi, tumezungumzia kwenye herufi, lakini kawaida mtu nyota zake za bahati na kuna nyota za maisha. Nyota za bahati zikichezewa, unaweza ukawa unapata hela afu hujui hela inakwenda wapi. Unaweza ukawa unafanya biashara, nenda miaka nenda miaka rudi, lakini hauonekani unachokifanya. Na tunazungumza siku zote hata watu ambao wa uchumi wanazungumza kwa kila mwaka unakopinduka, wanatakiwa uoneshe kwamba ama ujione kwamba mwaka huu ulivyopinduka kitu gani cha maana ulikifanya. Yaani angalau kitu kimoja ukioneshe, iwe ni reflector kwamba hii mwaka huu nilifanya kitu kama hiki. Lakini ukiona unafanya kazi, unafanya biashara, miaka inapinduka, hauna chochote ulichokifanya, watu wamesheki, wamezisheki zile nyota zako za bahati. Sasa wakishazisheki maana yake hela zinakuwa nyepesi mkononi. Unaweza ukawa umeshika milioni 3, milioni 1, milioni 2, zinakuwa nyepesi, zinayayuka, hazijulikani nini umekifanya. Hili ni tatizo kubwa sana. Mara nyingi huwa wanapandikiza, kuna baadhi ya vitu wabaya huwa wanapandikiza kwenye nyota yako. Kwa hiyo nyota zako ukipata hela unawaza, ukipata hela unawaza kufanya starehe, unafanya unawaza, ikiisha ndio unakumbuka, aya, kumbe hela yangu ningefanya 1 2 3 4 5 6, lakini ishaisha tayari. Hii kuna kitu ambayo watu wanapandikizwa nacho. Na hichi kitu wanaopandikiza mtu mwenyewe huwa anajua, lakini uwezo wa kukitoa na kuwa hakuna. Kwa mfano unaweza kuwa unatembea hivi ukahisi kuna kitu kinakufuata nyuma yako, lakini ukioga hichi kitu hakipo. Kitu kimepandikizwa. Hiyo ndio inafanya kazi ya kuweza kuharibu mipango yako mingi. Mara nyingi iko hivyo.
Haya mtazamaji, hapa sisi tukianza kuongea hatutomaliza kwa sababu vitu tulivyo navyo ni vingi sana. Lengo letu tunataka kwamba wewe uelewe, lakini pia kama una changamoto yoyote ambayo inakusumbua basi uweze kupiga simu kupitia nambari ambazo mtaalamu ameweza kuzitaja hapo. Naamini pia baadaye basi atakwenda kuzitaja hizo nambari. Mimi niseme kufikia hapa hatuna la ziada. Nampa nafasi mtaalamu hapa aweze kutaja namba zake za simu, lakini pia kuweza kuaga watazamaji wetu.
Nikutakie afya njema, lakini pia niwatakie watazamaji afya njema.
Ndio.
Namba zangu za simu ni unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakieni afya njema, niwatakieni uangaliaji mwema.
Bila kusahau ulikuwa nasi, mimi naitwa Priska Kikosi.